Yohana 1:29, hebu angalia huyu mtu wa ajabu.
Siku ya pili yake,
Siku ya pili yake
amwona Yesu anakuja kwake,
amuona Yesu anakuja kwake, akasema,
akasema, "Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu."
tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya nini? Yohana, haleluya. Yohana anamuona, anaona kwa mbali, ilikuwa ni siku ya pili. Anaangalia, anamwona Yesu anakuja pale, anamwona Yesu anakuja. Yeye kwa ufunuo wa Roho akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Haleluya. Haichukuaye dhambi ya nini? Haichukuaye dhambi ya nini? Yesu ameshuka leo. Yesu ameshuka leo ili vilio vikwame, mateso yakome, kila kitu kikome, maana Yesu amekuja kukwamisha. Yesu amekuja kukwamisha. Leo, sikiliza nikwambie, leo watu ni nani leo anamkubali huyu Yesu Mwokozi wa ulimwengu? Ni nani aliyemkubali Yesu, Yesu asijifunue kwake? Ni nani aliyemwamini Yesu, Yesu asijifunue kwake? Sikiliza nikwambie, mcha Mungu, sikiliza nikwambie, hakuna uzima kwa mtu awaye yote isipokuwa uzima ni kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu, ni kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu, ni kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Biblia inaniambia hivi, kwa sababu hii mwana akutuma ili kuhukumu ulimwengu, lakini ametuma ili kuokoa ulimwengu. Amekuja ili kuokoa ulimwengu, amekuja kuniokoa niliyekuwa nimepotea. Alikuja kukuokoa uliyekuwa umepotea, alikuja kukuokoa uliyekuwa katika mateso. Ndio maana tunasema Mungu ameshuka. Haleluya, haleluya, haleluya! Mungu amefanya nini? Mungu ameshuka, ameshuka leo. Wakati ule nasema hivi, alishuka akasema na Musa, akamtuma Musa kwenda kwa Farao. Leo ameshuka, ameshuka na Yesu, amemtuma Yesu duniani, ila kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele, ila kila mwaminie asipate mateso tena, ili kila mwaminie aweze kuwekwa huru. Leo watu wamedanganywa, leo watu wamedanganywa wakisema ya kwamba eti Yesu si mwana wa Mungu. Wengine wanasema Yesu Mungu hajawahi kuzaa. Napenda nikwambia kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana ni kitu kimoja, utendaji wao ni mmoja, wokovu wao ni mmoja, kila wanachokitenda ni pamoja. Ndio maana leo tunaye Mungu Baba, tunaye Mungu Mwana, tunaye Mungu Roho. Kazi ya Roho ni kuushuhudia ulimwengu kwa habari ya hukumu na kwa habari ya dhambi. Haleluya! Wote hawa wanashuhudia. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kushuhudia ulimwengu kwa habari ya hukumu na dhambi. Ndio maana unaweza ukashangaa, ni vigumu sana kumjua huyu Mungu, ni vigumu sana kumfahamu huyu Mungu, lakini Roho Mtakatifu ambaye leo ndiye mhubiri mkubwa duniani, ndiye anayeshuhudia dunia hii habari ya dhambi, habari ya hukumu, na watu wanapomgeukia Mungu wanauona uzima wa Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema sasa kilio kimekwama, kilio basi, hakuna kulia. Sema hakuna kulia, sema hakuna kulia, maana Mungu ameshuka. Sema Mungu ameshuka, sema Mungu ameshuka, sema Mungu ameshuka, ambao hatukuonekana, ambao tulidharauliwa, ambao tuliteswa na adui, leo Mungu ameshuka kutuona. Walio katika mateso, Mungu ameshuka kuwaona. Walio katika taabu, Mungu ameshuka kuwaona. Oh, haleluya! Hashukuriwe Mungu atupae uzima. Matajiri kwa masikini wanalia, kilio kimejaa duniani. Haijalishi una uwezo gani, Wanalia wana magonjwa, wanalia wana taabu, wanalia wana majaribu ya kila namna. Kila mmoja analia, na wengi wanalia, wengi wanakwenda huko na huko kutafuta msaada, wengi wanakimbilia pale, wakisikia pale kuna hiki wanakwenda, wakisikia pale sijui limetokea hili wanakwenda, wakisikia pale si kuna nini wanakwenda. Napenda nikwambie, hacha kuhangaika, usiende pale wala usiende kule, nenda kwa Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako nenda kwa Yesu. Mwambie nenda kwa Yesu. Yesu ndiye jibu la uzima. Yesu ndiye jibu ya mwanadamu. Yesu ndiye jibu la mwanadamu. Tunapokwenda kwake, ukienda kwake, anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya. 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 Ni nini leo kinakufanya ulie? Ni nini leo kinakusababisha ulie? Ni nini leo kilio chako leo ni nini? Kilio chako mwanadamu nauliza leo ni nini? Hebu geuka, angalia Yesu mwana wa Mungu. Anaita kwa sura ya upendo. Anaita kwa sura ya upendo. Anaita kwa sura ya upendo. Huyu Yesu, huyu Yesu mpendwa ambaye ulimwengu umemkataa. Huyu Yesu ambaye amebeba mzigo wa dunia nzima. Njoo, njoo kwa Yesu, utaokolewa na nyumba yako. Utaponywa na nyumba yako. Utaponywa na watoto wako. Utaiona amani, utaiona furaha, utauona upendo wake, utashuhudia matendo makuu yake. Anasema kati yao nitakaa na kati yao nitatembea. Ndio maana katika Ufunuo sura ile ya 3 na kifungu kile cha 20 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha hodi, mtu akiisikia sauti na kufungua mlango, nami nitaingia kwake, tutakula pamoja, tutakula pamoja, atakula pamoja na wewe, na wewe pamoja naye. Wangapi wanapenda kula pamoja na Yesu? Wangapi wanakula pamoja na Yesu? Wangapi wanapenda kutembea pamoja na Yesu? Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza mpendwa, nikwambie, ukimpata Yesu umepata vyote. Ukimpata Yesu hakuna nguvu inaweza ikashindana nawe. Hakuna mkuu wa giza anaweza akashindana nawe. Hakuna pepo wala jini linaweza likashindana nawe. Maana unaye mkuu wa uzima. Maana unaye mkuu wa uzima. Mapepo yote yanapiga saluti, majini yote yanapiga saluti, magonjwa yote yanapiga saluti, shida zote zinapiga saluti, maana yeye ni mkuu wa uzima. Haleluya, haleluya. Sema Yesu ni mkuu wa uzima. Sema Yesu ni mkuu wa uzima. Sema Yesu ni mkuu wa uzima. Amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe na tele. Amen. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako usibabaishwe wala usitishwe tishwe. Mwambie usitishwe tishwe wala usibabaishwe. Yeye aliye ndani yako. Sema yeye aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Aliye ndani yako ni nani? Piga makofi kama Yesu yuko ndani yako. Haleluya. Haleluya. Aliye ndani yako ni nani? Aliye ndani yako ni nani? Aliye ndani yako ni nani? Haleluya. Habadiliki. Anawapenda wote. Anawapenda wote. Anaokoa wote. Anawaponya wote kwa utukufu wake. Dunia imepungukiwa na kitu kimoja tu, ni Yesu mwana wa Mungu. Mataifa wanalia, wenye dini wanalia, wasio na dini wanalia, watu wa kila kabila wanalia, wanamhitaji Yesu. Wanamhitaji Yesu. Wanamhitaji Yesu. Vijana wanalia, wamama wanalia, wababa wanalia, vilio vimejaa. Napenda niseme wasilie tena. Wasilie tena. Wasilie tena.
Wasilie tena, maana Mungu ameshuka. Maadui walipowafata wale wana wa Israeli, walipofika pale bahari ya Shamu, wanaangalia mbele kuna bahari, nyuma kuna jeshi la Farao, hapana pa kutokea. Wakaanza kulia. Mungu akamwambia Musa, waambie hao wana wa Israeli waendelee mbele. Haijalishi bahari ipo, neno limesema waendelee mbele. Haijalishi kuna nini, neno limesema waendelee mbele. Haijalishi kuna nini, Mungu akafanya njia kavu katikati ya bahari. Mungu anaweza akafanya njia katikati ya yale yaliyosimama mbele yako. Mungu anaweza akafanya njia katikati ya yale yanayokusumbua. Aliwaambia hivi, nyamazeni kimya, nanyi mtauona wokovu wa Bwana. Anawaambia mtauona wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Mtauona wokovu wa Bwana atakaofanyia leo. Hao wa Misri mliowaona hamtawaona milele. Haleluya! Hayo mateso unayoyaona, hicho kisiki kilichosimama mbele yako, nasema kwa jina la Yesu hautakiona milele. Unaamini hilo? Baba ufanyaye matendo makuu, Baba mwenye kutakasa kila aina ya mateso iliyopandwa juu yako, nang'oa kila pando.
Oh Yahweh. Mwambie Yesu, niguse Bwana,
Moto, moto, moto wa mbingu, moto wa kimbingu.
unaweza Bwana, unaweza,
Yes, ndiyo Bwana, ndiyo, ndiyo, ndiyo Bwana, unaweza.
unatosha Bwana, unatosha
Niwe mtu kwa jina la Yesu, ndiyo.
Bwana, okoa Bwana, okoa,
Yes, kwa jina la Yesu, pokea uweza na nguvu, pokea nguvu za kimbingu, mbingu ifunuke juu yako.
okoa Bwana, okoa Bwana, okoa.
Ndiyo, mafuta ya ushindi, ndiyo, moto wa Bwana, moto wa Bwana kwa jina la Yesu, moto wa Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo,
Yanawezekana, yanawezekana, yanawezekana.
kwa nguvu ya jina la Yesu. Hicho kilio tangu leo kimekwama, hutalia tena, hutalia tena, tulia kimya, hautalia tena.
Rabaseke.
Bwana atakupigania.
Ipo nguvu, ipo nguvu.
Hutalia tena, hutalia tena. Bwana ameona kilio chako, hutalia tena. Oh, utalia tena mama, utalia tena baba.
Yes.
Oh, akutokee kama alivyotokea walio wake. Bwana akutokee, atokee.
Resika. Yes.
Yes, yes, yes,
Sa. We mama, hebu njoo, njoo, njoo. Achia nafsi yake na kuamuru kwa jina la Yesu, hauna mamlaka.
kwa jina. Yes,
Na kuamuru kwa jina la Yesu.
achia, achilia adui
Na achilia moto wa Yesu. Fire!
in the name of Jesus, kwa jina la Yesu.
Awe huru kuanzia sasa. Awe huru kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes, yes, endelea kuomba.
Toka na uende umwachie.
Nasema mafuta, pokea mafuta yashukayo juu, mafuta ya ushindi, mafuta ya ukombozi, mafuta ya kuwekwa huru, mafuta Roho Mtakatifu ashuke saa hii, ashuke saa hii kwa viwango vyote, kwa viwango vyote.
Reba. Reba saka.
Ndio, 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 vipawa, huduma, karama.
Reba saka. Reba saka. Reba saka. Moto, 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 moto. Kila kiungo ni moto wa Yesu. Moto, moto, moto. Fire, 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 fire. Pasuka na uende kuzimu. Aya.
Kwa jina la Damu ya Yesu.
Jesus.
Moto.
Come on. Damu ya Yesu imweke huru. Isionekane tena.
Kila madhabahu ya giza iliyounganishwa na haitasimama tena tangu leo, siku ya kuwekwa, siku ya kufunguliwa kwako.
Aya. Kila walichoweka, aya, hiyo damu walioichi, hiyo damu zako, toka huko kwenye madhabahu hiyo.
Toka, fanya haraka, kimbia, kimbia, rudi kwenye madhabahu yako,